Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa viumbe vyote duniani, aliyeumba mimea na aliyeumba mimea akatupa akili na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, aliyeshusha malaika zake duniani kwa kutupa uwezo na kutupa ushauri jinsi tunaweza tumia hizi mmea kwa tusaidia sisi wenyewe binadamu. Leo hii hapa nimeonyesha angalau baadhi ya watu wengine wanatukashifu wakisema waganga ni wabaya, wanatukashifu wakiongelea mabaya, lakini sisi tunajua, tunafata katika somo ya Biblia. Kuna nabii mmoja aliyekuwa anatibu kutumia mmea, aliyekuwa kama mganga. Sisi pia hizi mmea zote ambazo tunatumia, Mungu ndiye alizileta duniani na Mungu ndiye ambaye anatupa uwezo na fikra wa kuzitumia. Leo hii hapa nimewaletea aina ya dawa tatu za mvuto wa nyota kwa kurejesha nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kutokaa na pesa mfukoni. Unapata umeajiriwa kazini, unafanya kazi, hela hazitulii kwenye mfuko. Unalipwa leo, baada ya siku mbili tatu hauna hata shilingi. Na miaka nenda miaka rudi, unafanya kazi, hauna mabadiliko. Maisha yako ni hivyo hivyo tu. Yaani umerogwa paka ukakachakaa, maisha yako imeharibika, hauna mke. Unaenda kazi leo ukaoa huyu, kesho ukaoa ule, unaoa kila mwezi unaoa. Hiyo ni tatizo ambayo tunasema hauna nyota ya ndoa, hauna nyota ya fedha. We mwanamke leo umeoleka hapa, kila mtoto na babake. Hilo tatizo kama upo nayo, nitafute kwenye nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini na nikulekeze jinsi unaweza saidika kwa kurudisha nyota yako. Kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba kwa wale ambao hawaja subscribe, subscribe channel, share kwa watu wengine, finya alama ya kengele ambayo itatokea, utie like kama somo imekufurahisha. Hizi dawa ambazo naonyesha hapa, hii hapa ni mtambla chiro ambao nautumia. Hii hapa ni dawa ambayo inaitwa mwosha fedha, na hii hapa ambayo naonyesha ni simsim. Sijui baadhi ya watu wengine mnaita kivipi, lakini ni simsim. Pia ni dawa. Wengine wanaichukua kama chakula na ni dawa. Na hii nyingine hapa tunauita kama mkatakesi. Hizi dawa ukichanganyiwa pamoja na utumie maziwa ya ng'ombe mweusi na ukoge nayo mwili yote kutwa mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 3, nyota yako itarejea na utakuwa peupe na utaanza kuona mabadiliko. Kama unaweza kuhitaji, uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, mahali popote duniani, tiba itakufikia na tutakutumanishia na tukuelekeze jinsi ya kuitumia. Usiwe na hofu ukasema, oh, mimi pengine nipo mbali, oh, dokta hawezi kanisaidia. Utasaidika mahali popote upo. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Kama mimi Simba, mfalme wa miti nchini Afrika, nimewaletea somo.